Naam, wapendwa katika jina la Yesu na wasalimu hamjamboni. Kwa leo sina mambo mengi kama mchungaji wenu. Ninayo mengi ya kuwaeleza, lakini kabla ya kuwaeleza, ningependa tupate ufahamu kutoka katika Biblia. Na mtumishi wa Mungu, nenye usomela lubaso lwa Mithali, unisomee kitabu cha Mithali mstari wa 4 kuanzia kwenyewe, inasema nini? Unaenda polepole, maana polepole.
Mwanangu,
Mwanangu, yasikilize.
yasikilize Mausio ya baba yenu.
Achia hapo. Wanangu, yasikilize mausio ya baba yenu. Kitabu hiki kinatueleza ya kwamba sisi kama wana lazima tuyasikilize mahusiano ya baba yetu. Unaweza endelea kuanzia hapo.
Tegeni masikio
Tegeni masikio Mpate kujua.
mpate kujua.
Bwana Yesu asifiwe. Tegeni masikio mupate kujua. Unajua hii Biblia imekuwa simplicated. Amesema nini hapo? Sijapata vizuri.
Tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Tegeni masikio mupate kujua ufahamu. Ufahamu upi huo? Hicho kitabu cha Methali kinatufundisha kuwa sisi kama wanadamu lazima tutege sikio tuweze kupata ufahamu kutoka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kitabu hiki kiliandikwa zama za kale, lakini kimekuja na mambo mengi ambayo tumejifunza siku ya leo. Rudia tena mstari ule wa mwisho tu.
Tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Tegeni masikio mupate kujua ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Naona kile kitabu kinajaribu kuzungumzia mambo yaliyotendeka nyakati za zile enzi, kama mambo ya Malawi, nyakati za Musa, mambo kama hayo. Wapendwa, wacha niwaambie, ufahamu ambao tunaongelea hapa ni ufahamu ambao umetokana naye Bwana Yesu Kristo aliyekuja hapa duniani kutufia msalabani. Kufika hapo sina la ziada, lakini nawaambieni kuwa mtubu dhambi zenu, maana ufahamu wa Mungu upo ndani yetu. Bwana asifiwe. Naam, unaweza keti chini na tumemalizia hapo. Tukutane wakati mwingine. Ilikuwa ni fundisho tu la leo, lakini hapo kesho tutakuja na fundisho lingine na tutaweza kuwahadithia. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.